Challenge ya kwanza, unajua mimi nimenunua gari sijui kuendesha.
Ehe.
Nimenunua gari bwana. Gari jamaa wameileta, wameipaki hapa kwa ofisini. Imekaa da, nimepewa funguo yangu. Naulizwa unaendesha? Mimi naweza bwana. Lakini siku ya kwanza ile nikaiacha gari nikaondoka zangu kwa mguu.
Watu hawakuelewa.
Nikarudi zangu nyumbani.
Ulitoroka?
Ah, hawakuwepo, washaondoka. Mimi nimeacha gari pale imepaki, nikaondoka zangu.
Lakini ukapewa funguo ukawa sema mimi fresh naondoka tu hapa.
Mimi fresh wewe bomba, nishalipa mkwanja nini fresh. Gari mimi nikaiacha hapo nikaondoka zangu kwa miguu kama kawaida yangu. Na funguo wangu tu mfukoni, nikaenda kuchill. Sasa siku moja nikaamua kumtafuta mshikaji mmoja anaitwa Ibra. Nikamwambia bwana, inabidi uwe unaniendesha endesha hapa kidogo, unanipeleka mpaka nyumbani.
Okay.
Lakini unachukua bajaji unarudi kwenu, mimi asubuhi narudi peke yangu ofisini kwa sababu nilikuwa naogopa sana magari barabarani.
Okay. Barabarani kupishana nayo.
Siku moja bwana,
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa unaogopa ni kupishana na magari barabarani.
tena ile migari mikubwa ile. Siku moja natoka zangu nyumbani hivyo hivyo na lena lena yangu nahangaika. Sikuwahi kumwambia, unajua mimi sijafundishwa gari na mtu, sijafundishwa.
Okay.
Vile vile ujanja ujanja wangu kujifanya najua kuendesha gari nini. Mshikaji ananipeleka lakini narudi mwenyewe na vizia. Siku moja sasa nikasema, nikapanga tu mbinu yangu, nikasema unajua asubuhi magari yanakuwa yapo. Kwa sababu sina experience ya kutoka asubuhi na gari. Nikatoka nyumbani kama saa 12. Kumbe bwana asubuhi ndio foleni ya magari.
Balaa.
Balaa, kwa sababu watu waenda katika makazi yao. Nimetoka hivi nikapitia njia ya Mwananyamala, likanyesha bonge la mvua. Si unajua ile lena yangu ile tena. Na mvua la hatari nyuma naona school bus ile bonge la basi ule mkubwa ule. Nikaanza kusema leo sasa nagongwa leo. Leo ukisikia kugongwa hapo na mvua ndio inanyesha kweli kweli.
Afu mahoni ndo popwa.
Sasa natafuta sehemu ya kuwasha hizi wiper. Tafuta sehemu ya kuwasha.
Hujui wiper zilipo.
Sioni wapi. Nikagusa nani ya gia ile nikaeka neutral bila kujua, ndo najua nimebonyeza wiper. Mgari naona unasimama. Mgari naona unasimama bwana, naanza kujiuliza sasa. Mbona hii neutral? Naanza kuangalia sana neutral kuitoa nirudishe katika drive. Naweka ile nakuja kuona ile sehemu ya wiper ile, naweka kidogo ndio kioo changu kinasafisha, maana kwa sioni. Kukunja pembeni inabidi nipaki gari pembeni kwanza niwache ule msukulu basi upite, mimi nije nyuma yake sasa kwa sababu sinaogopa.
Alafu ndo endelee sasa. Okay. Ditto na mambo mengi sana mazuri ambayo unaweza ukashare naye kama unahitaji counseling kuhusiana jinsi gani ya kuendesha gari yako. Ditto kwanzia leo ameamua yeye atakuwa balozi kupitia 5 Gear, balozi wa usalama barabarani. Kuna wale watu ambao wanaongoza kwa kugonga wasanii, mimi nawajua. Mimi nitakupa sasa hivi nafasi ya kwanza moja kwa moja unampiga counseling.
Sawa.
Okay.
Fresh.
Sasa hivi basi inabidi tuangalie zile ngoma tano ambazo Ditto always anapenda kuzisikiliza akiwa ndani ya mkoko wake. Lakini kabla ya hayo, Ditto anapendaga kubeba nini ndani ya gari yako?
Ndani ya gari bwana mimi nina notebook nyingi.
Za nini? Kuandika nyimbo?
Nyimbo tu lakini na mikutano ambayo nafanya. Maana nakuwa na meeting nyingi za kazi, labda nimeenda sehemu fulani kwa ajili ya kikao, kuna idea ya kufanya, kuna kitu cha kufanya, kwa hiyo ninakuwa na notebook, lazima niandike zile points, nichukue vitu vingine vingine ambavyo ninavyo katika gari.
Okay. Vitu vingine vingine hivi.
Gari yangu mimi bwana, mengi ni madocuments documents tu.
Okay.
Ndio vitu vingi ambavyo navyo.
Tuingie ndani ya gari ya Ditto alafu tuangalie ngoma zake tano kali anazopenda kuzisikiliza wakati wote akiwa ndani ya ndinga.
Yeah.
That's what's up. So baada ya kusikia story toka kwa Ditto wakati mara ya kwanza kabisa anakuwa na gari yake ya kwanza, jinsi alivyopata tabu mpaka anakutana na school bus, jamaa inabidi apaki pembeni kwa sababu aliogopa zile honi. Matokeo yake akasahau mpaka wipers zilipo wakati wa mvua. Hizo zilikuwa ni story ambazo nilikuwa napiga naye leo, lakini fahamu kwamba Ditto ni moja kati ya wakali tokea East Africa, Tanzania, tokea Tanzania House of Talent, na yeye pia ni moja kati ya waandishi wakali sana Tanzania, yani kiwango kikubwa, yani si nikwambieje. Nyimbo zote ambazo zina maana kubwa sana wewe umezitunga. Zinduka, Hello Hello Tanzania, ambayo sasa hivi imekuwa ndio kama kauli mbiu ya nchi nzima.
Hello hello Tanzania. Tokomeza zero. Yeah, kabisa. Na huko wimbo wa kuhamasisha elimu wa Tokomeza Zero ambao artist anafanya kama cartoon fulani hivyo na nani.
Okay.
Ni kati ya kazi ambazo nimeandika. Na.